Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Kinata MC. Bila shaka wengi mnamfahamu na wengi mnafahamu unyama wake kwenye mziki wa Singeli Tanzania. Kijana anafanya vizuri sana, kijana watu wengi wanampongeza kweli kweli kwamba ni mmoja wa wasanii ambao wanakimbiza kweli kweli. Bwana Kinata.
Baba, inakuaje mzee?
Yeah man. Naona kabisa mzee saizi mambo hii.
Ya, mambo mazuri, cha kushukuru kama hivi naamka na pumzi. Ujue kitu kikubwa ambacho tunamshukuru Allah. Allah kama kukuamsha na project zake, ukaamka tu na zako. Nafuu, ila Mungu akikuamsha na project zake kama vile umeamka shingo uelewi, malaria chakula kipiti, ile ni project ya Mungu. Kwa hiyo sina maisha mazuri kusema kama wanavyotarajia watu. Ila maisha ni mazuri kwa sababu na pumzi kama hivi kaka, tumpata opportunity ya kufanya interview. That's a good life for me. Something like this, I think. Yeah.
Uliingia kwenye game ya mziki wa Singeli mzee, uliingia kwa kasi kweli kweli na watu walikufahamu kweli kweli. Yeah, mzee baba, ile kasi ambayo uliingia nayo kwenye game, kasi hiyo tutegemee kuenda nayo moja kwa moja mzee? Kuna itafika muda mzee utapotea kabisa.
Ya, ujue kupotea kwa kumwogopa Mungu siwezi kupotea. Kwa uwezo wa Mungu na kwa neema yake siwezi kupotea kwa sababu nimejiandaa. Ujue kuna watu wengine wanakuja hivi wanasema, "Ah, kaja na nyimbo ile tu amebahatisha yule." Unajua hajajiandaa nyimbo ya mchongo, unajua ile kuna watu wakuombea kwamba "Ah, Kinata amebahatisha." Ila mimi niwaambie wa Tanzania na wana ulimwengu wa nchi hii na duniani kwa ujumla kwamba mimi sio msanii wa mchongo, talenti ipo. Kipaji kipo kaka.
Jamaa yupo.
Ya, kipaji kipo cha kutosha. Kwa hii system ya kudondosha magoma, hata mtu akaona nimestay cool for mouth au to mouth, ile ni katika tu maandalizi how things come, yeah? Kitu gani ambacho kinakuja kwa sasa, lakini ole niwaambie kwamba mi sijaja kwenye game kwa kubahatisha, yani nimeletwa kwa kudura ya Mungu. Yani mimi ni mtu ambaye kuna nilikotolewa kwamba wewe simama hapa kwa ajili ya kurekebisha kitu fulani. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha kitu fulani.
Umehama kabisa Mtwara.
Ya, Lindi, mimi kwetu Lindi.
Lindi.
Ya, Lindi ni miama kabisa kusini Lindi. For this time I'm here at Dar es Salaam.
Mzee, yani ulihama kabisa Lindi umekuja Bongo.
Ya, ndio hivyo unajua, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo Mungu anapopanga jambo lake, there are no person can avoid it. Allah pekee. God only. Yeah.
Bwana, kuna watu wanasema bwana Kinata bwana sasa hivi maisha yake ni mazuri, amehamia Sinza sasa hizi. Jamaa sasa hivi yuko Sinza, maisha mazuri kabisa. Hebu niambie kwa nini umeamua kuja Sinza? Kwa sababu ulikuwa unaishi maeneo kule, mimi nakufahamu kule.
Kaka wewe
Uko Sinza sasa hizi.
Ya, ujue kukaa sehemu haitegemei kama una maisha mazuri. Ujue msanii anaishi tofauti na mtu wa kawaida. Kwa mfano nilivyo mimi, huwezi ukanifananisha labda tuchukulie DJ wangu Mnyomo. Unajua DJ wangu Mnyomo yeye anaweza kaishi Uswahilini kawaida kwa sababu yeye kwanza sio superstar. Yeye ni DJ unajua. Ingawa yeye ndo figure na chanzo cha superstar, lakini yeye anaweza kaishi kawaida na akapita sehemu kawaida, ila mtu kama mimi nikiishi Uswahilini inakuwaga kuna shida fulani hivi. Uswahili mwingi kwa sio wasanii haitakiwi. Kwa hiyo inatulazimu na inatuforce hata kama usiwe na maisha mazuri, lakini katika kumaintain na kutengeneza brand lazima tu kuna sehemu ambazo unatakiwa kuishi kwa ajili ya kulinda na kutengeneza ile brand yako. Yaani kuna vitu ukiwa msanii lazima uviepuke yani. Yeah, ile sasa ku avoid things in order to create things we must live in different. Ah, hatari.
Umehama Uswahilini. Uswahilini kuna mambo.
Na unajua mimi tangu kwa kumwogopa Allah tangu mimi nifike unajua sijakaa Uswahilini. Mimi nimefika na nimefika da niliishi nilikaa Kawe wiki moja. Nikahama kidogo nikaenda TIP nikakaa sijui wiki mbili nikahamia Kijitonyama. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye bado nilikuwa nina maintain. Kwa hiyo hata Tip Top kule Manzese nimekaa siku kadhaa. Una Tip Top kuna maeneo ukikaa sio maeneo ya kawaida. Ukipata nyumbani kwa kamiti ya IP kule ni nyumba sio ya kawaida, ni kunifikia kujua fulani uko mule ni uongo kutokana na mazingira ya nyumba, fence kubwa, mazingira fulani. Kwa hata ile kujiendelea kujimaintain, kuhama tena Kijitonyama kuja kuishi ni katika hali ya hivyo, ndio kujitafuta na kujitrack, kuwaaminisha ujue washabiki na watu ambao wanatuamini kufanya nao kazi.
Wasanii wengi mnahamia Sinza sana. Hebu niambie Sinza kuna kitu gani?
Tabata pia hujajua. Ni of course kama mimi nimehamia Sinza, ukiniuliza sababu kubwa kuhamia Sinza ni katika ku maintain my characteristics. Unajua si ni wasanii ni watu ambao kwanza kuonekana hivi kwetu ndio biashara yetu. Brand hutakiwi kuonekana onekana na nini. Sasa ukizidi kukaa sehemu fulani ambazo za Uswahilini, sio kwamba Uswahilini bwana sio kuzuri, hawaishi watu, ila msanii tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Yaani hatupondi Waswahili, hatupondi Uswahilini. Maana mtu mwingine atanenukuu vibaya. Ndugu yetu amekuwa star sasa hivi ametokea wapi? Hatuongei kwa ubaya, ila kuna ile namna ya kuishi. Kwa watu kukaa labda maeneo ya Sinza ni kufuata ile utulivu. Unajua kama unaona poishi hapa ni sehemu fulani ambayo utulivu yani.
Yaani mwenyewe tu ndo niamue tu mtaani kwangu wajue kwamba mimi naishi hapa. Ila wakiamua mimi mtu aweza wiki, yani asinione tu niko wapi, lakini kumbe niko ndani nafanya tu mambo yangu katika kuendelea kujikuza na kulinda brand. Unajua kwa msanii kikubwa ambacho kina matters, yeah, in order to grow you branding. Yeah, so something like a branding. Ah, hatari Kiingereza.
Muziki unalipa.
Yeah, of course muziki unalipa kaka.
Unadhani kuishi location kama hizi si muziki unalipa?
Kaka mnafiki sana.
Location kali.
Kaka una matatizo.
Pesa hiyo.
Ndio narudia kusema kwamba inawezekana ikawa sio maisha mazuri kivile, lakini lazima ujimaintain ndio uje kutengeneza pesa. Yaani lazima ujiweke ukubwa ndio hela inakuja. Ujue wewe utavuka, kwa mfano kama nilivyo mimi nikasema sina hela ya kukaa Sinza, nikaenda kwa Uswahilini na mtu anakuchukulia hivyo hivyo tu. Mtu anakuchukulia yani wewe anavyokukuta mazingira au unapoishi ndio anavyokuchukulia hivyo. Kwa hiyo kuepusha ile na mtu atoheshimu na kuweka ile appreciate ya branding, lazima tutengeneze. Yani brand yako unaisimamia mwenyewe. Kwa hiyo sometimes ukasema maisha mazuri, lakini sawa maisha mazuri, mziki unalipa, lakini sio kwa mtu mwingine anavyofikiria. Lakini mziki kiasi chake alhamdulillah. Sasa unaona mimi nilikuja kutoka Lindi kidogo rangi ilikuwa ina hafifu hafifu, unajua. Sasa hivi kunaangalia ninang'aa. Mama DJ wangu yule mweusi kweli, ila sasa hivi anang'aa. Hatari maisha.
Bongo hiyo.
Bongo hiyo.
Bongo inang'alisha.
Kwa sometimes maji ya daa hivyo, interview nyingi kama hivi alhamdulillah ya. Kwa hiyo zinang'alisha hizi.
Ingia da ukiwa na bleach.
Yeah, of course.
Hizi bleach imeshaondolewa kabisa.
Nimekuwa kama Mayele wanavyoniambia.
Umekuwa kama Mayele sasa hivi. Bleach umeshaziosha zimeondoka.
Tanzania bwana. Hii ni kuchange bleach, ni kuchange icon. Unajua msanii ni mtu ambaye hutaki kuzoeleka kwenye kioo na macho ya watu. Kwa hiyo tunajaribu kuchange. Unajua leo kuna hatubadilishi tu ngozi kama wenzetu wanaofanya tubulars ni, lakini kichwani wewe leo umeweka mtindo huu, umeweka yani kusudi kuwatengeneza attention, kwa hapa attention shabiki kwamba jamaa mbadilike, sivyo yuko hivi. Jamaa yuko hivi. Kwa ile ina create another, wanasema another mirror, yani wanakutazama kwenye muonekano ama kioo kingine kwamba yes, these people that's too clever, the band of the fellowship, something like this.
Bwana, sisi bwana kama PTV Tanzania leo tuko na Kinata, tutapiga stori nyingi sana na bado niko naye hapa nazidi kufunguka vitu vingi sana. Kinata bwana, ulitoa ngoma nyingi sana. Hebu niambie ngoma ipi ambayo ilikupeleka zaidi mjini?
Bwana, mimi namshukuru Allah kwa nikianzia huku da, kwanza nikianzia kusini kuna ngoma moja inaitwa Nataka Dawa Gambe, ilinipeleka viral, lakini pia baada ya kuja kufanya official Don't Let Me Go na Ibra, ile ilinipeleka viral, vaini ile ndio ilinipeleka, yani ilinipeleka kabisa ile. Baada ya kupigana kichwa changu kutokea nyumbani Konde pa, ile ndio ilinipeleka kabisa ile nyimbo Don't Let Me Go. Lakini baada ya kudondosha hii hapa The End Over ndo basi baadaye ilinipeleka viral. Kwa hiyo nashukuru Allah kwamba ule upepo wa magoma magoma kunipeleka viral, ka upepo kapo. Kwa hiyo Mungu mkubwa kwa kweli. Mungu mkubwa. Yeah, na ubunifu unachangia kaka.
Ushirikiano na wasanii wenzako ukoje, wasanii wa Singeli?
Ya, nashukuru Mungu. Mimi ni msanii ambaye sijisifii, naongeaga tu actually normal life kwamba nashukuru Mungu wasanii wangu, wasanii zangu wa Singeli na communicate nao vizuri. Unajua kwa sababu ukiangalia mimi ni msanii ambaye nimetokea mkoani Lindi, kwa hiyo wasanii wengi hapa mimi ni mwajulia ukubwani. Kwa hiyo kila msanii mimi naliki naye na chiki naye, na mwisho leo tu Dula amenipigia asubuhi, mwana mbona kimya? Yaani nimekukumbuka ndugu yangu, unajua ile. Kwa hiyo ni ndugu zangu, nashukuru Allah na share nao kwa kila kitu. Msanii wa Singeli yoyote hata ukampiga simu hapo, wewe kila hata vipi atakwambia, sasa unajua huyo mtu fulani ambaye tuko naye, naishi nao vizuri, nafanya nao mambo yanakwenda hivyo.
Tetesi za wasanii kuvimbiana huwa inatokana na nini?
Tetesi ya wasanii kuvimbiana, mimi nafikiri hiyo ni tabia. Hiyo ni tabia ya ujue iko hivyo yani. Ujue iko hivyo yani. Unaweza kukutana msanii wa fulani Bongo Flava mkubwa, yeye anakukubali, sometimes anataka kama mwenyewe anapiga kabisa vitu vyako, lakini mkikutana hivi vipi dogo? Yaani ile hali tu ya yani sio kutishana, sijaelewa, ila hii tabia ya kuvimbiana wasanii ipo, actually ipo. Ila mimi tabia ya kuvimba sina. Tu mwenyewe unaona nishavimba hapa. Sasa nikiendelea kuvimba basi nitapasuka.
Sasa tuna kabisa sasa hivi. Nasikia bwana Kinata sasa hivi naye anavimbia watu sasa hizi.
Bwana, kwa kumwogopa Mungu mimi wewe kaka mtangazaji, mimi kuvimba. Kuvimba. Mi kuvimba bado. Kama nitakuja kuvimba sikatai. Unajua kuvimba kunatokana namna labda umeshiba sana pesa, hela iko nyingi, au wewe una kitu fulani kingi, ila mimi bado sina kitu chochote kingi. Sina hela nyingi, muziki wangu bado sio mwingi, yani unajua atosheleza Tanzania na wana East Africa na ulimwengu kwa jumla. Kwa hiyo bado kuvimba sina hakika, na namuomba Mungu katika vitu ambavyo namuomba kila siku Allah niepushe ni kuvimba, sababu sijajua maana ya kuvimba ni nini.
Mimi sile kujisikia ile kwamba yani unajitutumua ni
Unajinasibu, unajikuta wewe mwamba fulani. Hiyo inakuwaga tabia tu ya mtu. Ujue kama hujaumbiwa kuvimba, huwezi ukavimba. Ujue mimi watu wengi wakiniangalia wanajua kwa sababu huyu alivyo sio mtu wa mashauzi. Huyu amevurugwa tangu alikotoka. Yeah.
Kachanganyikiwa.
Noma sana mzee. Hivyo.
Sawa. Bwana mzee wangu, ni takriban mwezi mmoja tangia uachie ngoma yako bwana. Unakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma, nini tatizo ni nini bwana Kinata?
Yeah, of course mimi na mfumo wangu wa kuachia ngoma. Ujue mimi siachii ngoma wiki au baada ya siku tatu. Ujue ile nayo inachosha masikio ya mashabiki. Mimi nataka mshabiki aniwekea amu. Kwa hiyo sina sababu ya kusema eti kwa nini siachii ngoma. Ni utaratibu wangu tu mwenyewe nimejiwekea kwamba mimi nitaachia ngoma kwa muda fulani, kwa wakati fulani hivyo. Kwa hiyo kila mtu kuna utaratibu aliojiwekea ndani ya management yake na watu wanamzunguka bwana wapa support. Kwa hiyo Talent Kinata MC ni msanii ambaye mimi naachia ngoma kutokana na mipango yangu wenyewe ninavyotaka ninavyoenda. Unajua bado ni watu ambao tunahitaji support, kwa tunajipush from one place to another place. So kuna vitu lazima tuwe tuna arrange. Tukishajua hivi tume arrange hivi imekaa sawa, hatutaki kubahatisha. Ni unajua una arrange, unajua promotion imekaa hivi, ngoma nikienda inapita hapa inapita hapa. Kwa hiyo mchoro hadi wa mwisho wa ngoma tunauona. Kwa hiyo tunachora kitu before ndo tunakuja kuachia ngoma mzee.
Watazamaji wangependa kufahamu labda kitu gani kipya kinakuja kwako Kinata MC?
You're right, kutoka kwa Talent Kinata MC. Ata, ata, ata. We.
Kinata.
Bwana, mimi niwaambie vitu vingi vinakuja, si kama kawaida yangu siweki straight kwamba na vitu gani vitu gani, ila niwaambie tu I'm a solo artist this time ambaye nahitaji support. Kuna vitu vingi, siwadokezi kama ni EP, album au single, but all in all watu wa stay tuned. Kuna vitu vikubwa vinakuja. Kikubwa naomba tu mashabiki wanaombee dua, niendelee kupata nguvu kama hivi niliokuwa nayo sasa, niendelee kufanya vitu vikubwa na vitu vizuri. Of course kuna kitu kikubwa kinakuja, watu wakae kitaalamu sana.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa majina yapi?
Alright kabisa. Ukienda Instagram natumia Kinata_MC, Kinata_MC, Kinata_MC. Follow me, nitakufollow back. Lakini YouTube natumia official Kinata MC, official Kinata MC. That's a good and I like it so much. Yes, of course. Mimi ni Instagram, YouTube, WhatsApp tu, Twitter no, Facebook nayo no, nimeahidi kwa sababu Facebook mambo mengi sana.